Now away from Nairobi, our reporter Clement Masombo brings us the Easter celebrations marked in various churches countrywide and messages by clerics. Here's that story.
Clerics across the nation sent messages of hope, peace and cohesion to Kenyans as faithful turned in numbers to celebrate the Good Friday, which marks the end of the Lent season and ushers in the Easter celebrations. The Lent season is a 40-day period where Christians are engaged in prayers, fasting and being compassionate to the less fortunate in the society. And today, Christians gathered to remember the suffering of Jesus Christ during his crucifixion.
Na tumekuwa tukijitayarisha kwa njia ya kujinyima chakula na kuomba. Maana yake sisi ni kufurahia kwamba Yesu alikuja na akatuokoa kutokana na dhambi.
Viongozi wetu kama wangetaka kuiga mfano wa Yesu wa kujitolea, ni kutumikia watu wao kwa moyo mkunjufu na bila kuleta shida zingine ambazo tunaziona.
The clergy called on leaders and those in charge of various state agencies to serve Kenyans diligently as per the expectations.
Jana juzi tumetangaza tunaomba nchi tuipendayo, ambao kila mmoja anapenda mwenzake. Uongozi unakuwa unajipeleka mbali sana na ufisadi na mambo ambayo yanahusu uvujaji wa hela za nchi.
We pray for our country, for unity. We pray for peace. We pray that this Easter season may find us when we are reconciled with Him, when we are peaceful with one another, and when we look forward for prosperity for each and every one of us.
In Nakuru City, the Catholic Bishop of Nakuru, Cleophas Oseso, led the Way of the Cross procession and asked Kenyans to pray for their leaders, saying that wisdom required for good leadership is high. His sentiments were echoed by the Bishop of Kakamega, Joseph Obanyi, who said majority of Kenyans are suffering as a result of bad governance.
Tunaendelea kuomba kwamba mambo ambayo tunasikia kama ya ufisadi isiwe mambo ambayo tunarudia kila mara. Tumeizungumzia kama maaskofu, tumeizungumzia katika makanisa yetu, kwa sababu tunajua ufisadi unaua, ufisadi unaharibu uchumi, ufisadi unafanya hata vijana wetu wengi waweze kukosa makazi.
Badala ya kuwaunganisha Wakenya ni kuwagawanya katika misingi ya kisiasa au kikabila, na hiyo imeleta mafarakano na watu hawaaminiani, watu hawapendani. Sasa watu ni kama wa mirengo ya siasa fulani au ya mahali fulani fulani, na ndio sababu tunaomba ya kwamba wanasiasa kweli tuchukue mfano wa Yesu Kristo.
Christians in other parts also took part in marking the Good Friday by participating in the Way of the Cross.
As leaders today in Kenya and all over the world, we need to remind ourselves we are elected. We were elected by Kenyans to serve them selflessly. Let us listen to Kenyans instead of governing ourselves. We can't govern ourselves.
Clement Masombo, KTN.